Siasa wenzangu kama mie, wakati mwingine tunachochea hii migogoro. Wananchi wala hawana shida. Kama viongozi tuendelee na jukumu la kuendelea kuelimisha wananchi wetu. Lakini pili, mpaka au mipaka inayoainishwa kwa matangazo ya serikali, ile niliyosema GN, iheshimike na pande zote mbili. Ziwekwe alama ya utambuzi wa mipaka katika maeneo ya kiutawala kama vile bango au mawe ya upimaji.
Lakini kwa maelekezo ya leo ambayo umeyatoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukuahidi tutaendelea kuyalinda maelekezo yote ambayo umeyatoa, na sisi tunasema kama mimi nilikuwa na eneo kubwa, ukitaka kufanya ziara inawezekana ukatumia resources nyingi kubwa. Leo kama eneo linapungua, kwangu mimi nitakuwa nimerahisishiwa eneo la kuhudumia na kutoa huduma. Rai yangu kwa wenzangu wa Kilindi, msiwache wananchi wale wakaendelea kurudi kwenye maisha yale ya kule nyuma ambako walikuwa hawapati huduma.
Haitupendezi hata kidogo. Tunapokutana na wenzetu wa Handeni tunakunjiana sura kwa ajili ya mpaka ambao unatatulika. Jambo hili kwa halitupi amani katika nafsi zetu. Kwa leo tunakushukuru sana, Mungu akubariki kwa hili.
Kijiji hiki ni kijiji cha mkakati ambacho serikali ilionelea ikiangalie kwa jicho la pekee, kwanza kwa umuhimu wake, lakini pia vile vile kwa kutambua au kutekeleza nia ya serikali kuhakikisha kwamba inatoa huduma bora kwa wananchi wake. Katika kijiji hiki tumepokea wananchi kutoka Ngorongoro, mkoani Arusha, ambao kwa hiari yao waliamua kuja hapa na kujumuika na wananchi ambao tayari walikuwa katika eneo hili.